Jua la anza, harufu hewani, Chef Hashim anaroga jikoni.
Soja.
Sizzling, oh so sizzling.
Wafiti? Leo siku ya mwisho.
Asubuhi tamu, karibu Hash Grill. Asubuhi tamu, karibu Hash Grill. Ooh yeah. Breakfast show na Chef Hashim ni noma sana.
Hey.
Oh yeah. Jua la anza, harufu hewani, Chef Hashim anaroga jikoni. Sizzling, oh so sizzling. Asubuhi tamu, karibu Hash Grill. Asubuhi tamu, karibu Hash Grill. Ooh yeah.
Yes, hello. Yeah, good morning, director.
Good morning.
Yeah, congratulations. Hebu tumpigie makofi for the 30 days. Yes. How do you feel kwamba umemaliza 30 days Nairobi Breakfast ukipika every morning?
I feel mission accomplished.
Oh, how was it?
I think the best challenge ever.
Okay.
I've been waking up for the last 30 days. I think 4:30. I've been sleeping around 3 hours.
Oh.
So it's been the goodest thing ever.
Okay. So it was a challenge for 30 days.
Challenge for
Now I'm trying to imagine. Sasa shift yako ama vile huo unaamka mambo imechange kwa sababu mwanadamu anahitaji 21 days to adapt. Do you feel like you're going to continue with this ama you have something new for us?
I think I need a challenge now for 60 days.
Oh.
Nimeamua I'm a morning person.
Yeah.
Mimi na jamu ya Nairobi tumewachana. I'll be here very early in the morning. Nilikwambia asubuhi ikifika 4:30 ni Range Rover na Prado zinakuwa ni wacha.
Ndo unaonana nazo kwa barabara. Ima saa ingine ni watu wa Mazda, lakini uko na ngori na watu wa Mazda. Anyway, can you clap for him another time? Asante sana. Mi naona tuongea na Albert, tuangalie nini Albert. I think unafaa utafute kitu ya kupatia CEO.
Yeah, tuko na very special breakfast for him. From the episodes zenye ameunda, we have something special for him. We are going to organize. Kitchen wameamua kuna moja kali aliunda.
Hapo ndio tunapiga makofi.
Bwana, makofi bwana.
Hiyo nakataa.
Kwa nini?
Yaani wajamaa bado wanatafutia present ya maana, wanataka kuchukua breakfast moja.
Hiyo ni present. Yeah.
Breakfast moja yenye nimepika.
Ni vile unajua, ni vile huwezi ambiwa mambo vile ambavyo yanaenda kukua, lakini I'm very sure they have prepared something good for you.
Wanipatie.
So congratulations, and we say good time, good vibes. You've made us understand that we need to wake up very early in the morning. But then umetu challenge personally, umeni challenge. I know any other person pia amekuwa challenged, and we feel like you should continue doing this, but we shall also do this for the same. Yes. Have an amazing time.
Good one.
Anything you feel like you want to tell us?
I think I wanna pia thank everybody in the kitchen. Mara ya kwanza it wasn't easy. Manu and the crew walikuwa wanataka kuhakikisha you are not doing it, eh?
Okay.
Because wataki kuamka asubuhi. But after one week I think waliadjust. Nilikuwa nakuja, chumvi iko wapi sijui haiko, nini iko wapi haiko, kijiko imepotea. Just frustrate me niache kufanya hizi episodes, but after like 10 episodes ili flow. Manu anakuja mapema, nani anakuja mapema. Kuna jamaa mwingine mfupi anaitwa Kifimbo, so namtafutia pia hapo. Oh, one important person anaitwa Faith, anakujanga very early in the morning, the waiter.
Amazing.
She's not short but ako sawa. And the whole crew, Paul videographer na watu wengine wote, Albert for organizing everything iko sawa, and the whole Hash Grill crew, both Ngara and Pangani, and the management at large. I want to give a good, good thank you for making these 30 episodes come through.
Alright, kujeni hapa wote tuseme Hash Grill is the best place to be, ikiwa kwamba ni courtesy of Nairobi Breakfast. Mnajua alikuwa anasemanga nini? Good morning Nairobi, si ndio?
Yes.
Yes, here we say what?
Good morning, Nairobi.
Good morning Nairobi. And Hash Grill is the best place Amazing time.
To be.
Anaroga jikoni. Sizzling, oh so sizzling.
Episode 30, day 30. Semeni hello.
Hello.
We have made it. So for the 30th episode tumekuwa na barista Andrew, tuko na Brenda na tuko na Mr. Milan mwenyewe. It's been super great for the 30 episode. Mara 1, 2, 3 mpaka 30. Sema 30 mornings.
30 mornings.
Tumekuwa na mtu anaitwa Notorious Brenda, hajawahi kuamka asubuhi, but for the 30 days amekuwa akiamka.
Milan, Andrew ni mtu anakuja mapema. Andrew ni mtu discipline. Hatujasema Brenda si discipline, lakini Andrew ni mtu discipline, Milan ako sawa. But at least tuko na ratio, tuko na mdema hapo na tuko na kuna mtu mmoja yuko na Derek.
Mr. Derek.
Oh, Derek ako off leo, but Derek penye huko tunamalizia episode. Leo tunaunda nini?
Tunaunda rose cardamom latte.
Rose cardamom latte.
Yes.
Sasa hii juu ni ya mwisho. Wacha mimi nikae kama mdosi leo nione how you are making it.
Yes.
Haya, twende. Ingredient ni nini na nini?
Rose syrup 15 ml. Coffee. It's going to be a double shot.
Umesema double shot.
Yes.
Anaitwa Andrew mwenyewe. Andrew, ushaikuwa barista place nyingine?
Hapana.
Tangu toke shule.
Man, nilikuwaga tu for a week. Alafu sasa mambo ikaenda tu venye ingeenda.
Ukajipata Hash Grill.
Nikajipata Hash Grill. But I'm grateful.
Milan, umekuwa barista how long? 1 year. 2 weeks. Brenda? Maliza mwaka. First time kuwa barista ilikuwa wapi? Hash Grill. So hawa ni my new fresh. We have made them to be baristas. So tuko proud to make people to be. Next time wakitoka hapa wakienda place ingine watakuwa wanaweza make that coffee proudly. Hey, hizo siku zote ameona hiyo coffee ikitolewa. We are proud, we are proud.
Jua laanza, harufu hewani, Chef Hashim anaroga jikoni. Sizzling, oh so sizzling. Asubuhi tamu, karibu Hash Grill. Asubuhi tamu, karibu Hash Grill. Ooh, yeah. Breakfast show na Chef Hashim ni noma sana.
Mbona unamwaga kingine nje kidogo?
Kwa sababu hiyo ya kwanza ilikuwa imejaa a bit formed.
Jua laanza, harufu hewani, Chef
Si imekubali, yukubali, ai, yukubali.
Aya, aya. Jamaa mpaka amegonga kifua. Hii ukubali.
Yukubali.
Hii ni ya Andrew mwenyewe.
Rose cardamom latte.
Rose cardamom. Ukikuja sema niundiwe na Andrew. Unaweza undiwa na Brenda bahati mbaya. But ukikuja sema I want Andrew's hand. So that has been a superb 30 episode of making coffee, cold drink and Kim tulikuwa tunaunda naye.
Morning breakfast.
Kim ako wapi? Kim amepotea. Kim alikuwa kwa bakery. Kim ametundia ma cakes kadhaa hapo.
Dessert.
So on to the next season. Season ya kwanza imeisha na imeisha kabisa. Thank you. Mnasemaje, mnaambiaje watu?
Karibuni Hash Grill. Yes. For morning breakfast.
Waambie tena, wajasikia vizuri. Good morning Nairobi. Allah. Day 30 episode 30 of Nairobi Breakfast. Sasa juu wananiita ni wewe utaendelea sasa. Mimi sitaki kujua. Juu sasa Albert, courtesy of I don't know vile atamaliza, but for the day 30, episode 30, Albert atamaliza. Tafuta mtu yoyote, tafuta anything, pick anything for breakfast to be there. Kaput.
Now being the episode 30, we are finalizing with Mr. Alan. Alan, you have something for us?
Yes.
Karibu basi. Fanya mambo yako hapa.
And we're making today Scotch egg.
You're making?
Scotch egg.
Scotchy egg.
Yes.
Yes. Take us through, man.
It's an egg coated with breadcrumbs and flour.
With breadcrumbs and flour.
Then we remove the boiled eggs, we remove the outer ring.
Remember, everything like this, maybe you want to order something like this.
Here we are removing.
Remember, tuko na Pangani, we have our branch at Pangani. Then we have the main one at, I mean, we have the main at Pangani, then we have a branch at Ngara. So, more like this, kindly order with us, order with us. Ukipata the best, kindly be with us in every episode. Maybe after this, we will be coming up with another thing, maybe.
Hiyo ni siri sasa, hiyo wait for that time to come. Tuta come up with another thing that will itawabamba. So, ungetumia nini kakisu? Oh.
And then now we take the sausage and the egg.
Haya, sawa.
Then we cover the egg with the sausage.
Kochi egg, Alan almost there.
Yeah.
After this, tunafanya?
We cover with the then we give scatter. Then we put the flour.
Hivyo tu.
After
As Alan continues now, we continue following up. In case kuna ka gift, I think, kuna ka gift on, you follow us, you screenshot whatever is being made here, you send us.
Scotch egg, prepared egg.
So it's ready.
Yeah.
Our Scotch egg is now ready, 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 ready. Aha.
Bosi?
Tuko tayari, tuko tayari.
Hey, unataka kuonja bila mimi?
We are, ulichelewa, ulichelewa.
Nimemaliza.
So the egg.
Huyo ni Mr. Anaitwa nani huyu?
Mr.
Mr.
Alan.
Alan Kipngetich.
Alan Kipngetich. Nasikia wanakuita one time.
Oh. Mwenye anasema anatoka kina karibu Sowe huko kwa kina Kazuki.
Kwa kina Sugu. Kwa kina hiyo Sugu.
Yeah.
Sasa Kipngetich amekuwa hapa attachment. Lakini sasa hivi umeshaiva. Unaona umeona nini?
But yeah.
Scotch egg.
Na ndio hizo tunatoka kwa try
Eh. Unaendelea pole pole. That has been it's a wrap day 30, episode 30. Though nimekuwa na shughuli 1 2. Albert ame take charge of the kitchen. So we're gonna do it wrap. Wacha tuonje kwanza inaonja aje. Tuta improve on coatings, ndio?
the coating and the part of the sausage, it was not sticky, yeah.
Coating ikuwe huko.
Because it did not soak any water.
Tutaimba. Next time tutakuwa nafanya tuone tutakuwa head chef hapa, sawa?
Yes.
Good one, kaput.
Next time.
Next time. Wacha tuite watu wakuje sasa. Watu wote wakam.
Action.
And you know what? It's what?
It's a wrap.
Yeah, and all about Good Morning Nairobi. And HashGrill is the best place to be. Yes, it's a good morning. And this is the 30th episode. Na imagine amemaliza. You know? Yeah, tumekuwa tukimiss lakini yeye bado amemaliza akiwa peke yake. So this means that it has taken a lot of commitment. Na by the way, director, unaweza tuambia on your side. Unajua naweza kuongelelea ni haribu. Can you tell us how has it been for the 30 episode, 30 days?
It has been rough. That is 30 mornings. 30 mornings waking up at that time has not been easy. But on another side, imekuwa fiti sana. For the first time we are getting clients wa asubuhi.
Oh.
Albert na watu wengine walikuwa wameona it's like impossible, but for the first time we have gotten much clients. I really appreciate clients wenye wamekuja na deliveries. We are doing at least 10 deliveries asubuhi, both Ngara and Pangani. Nakuja Pango, at least this ka place kanakuwa kako full asubuhi. So imeyield, imeleta mazao. For anything that anybody is doing, nikisema nafanya na consistency, hakuna kitu iwezekani hii town.
Okay.
As much ina depend utafanya mara ngapi. Ukifanya mara mbili watu waone kama hauendelei watachana, lakini ukifanya mara 10 wanaona 15 unaendelea, they will support anything that you are doing. So for that mimi nashukuru everybody na tuseme.